Najua wengi wenyu mmeuliza dada Sarah amepotea, ameenda wapi? Lakini sasa kwa wale wanatambua ile kazi dada Sarah anafanya ni ngumu na ni rahisi. Nilichaguliwa na Mungu nifanye kazi yake, na ndio bado niko kwa vita katikati ya wachawi na watu wa Mungu. So watu wa Mungu guys, hapa nimekuja, nilikuwa kwa maombi, nikaonyeshwa nikuje niwatolee ushuhuda kidogo ili mjue ni nini inaendelea ulimwengu mzima. Guys, ulimwengu imekuwa mbaya, ulimwengu si mzuri hata kidogo. Mnaona venye watu wana najisi wa mama, wana kidnap watoto, wasichana wanalala wenyewe kwa wenyewe, vijana wanalala wenyewe kwa wenyewe. So guys, imekuwa mambo mingi na hiyo kitu imeniuma sana, na nikakaa nikasikia roho ya Bwana inaniambia hapana, hebu enda uongee kwa mtandao ili watu waweze kujua ni nini inaendelea. Kitu ya kwanza guys, mkiwa mbali, mkiwa nyumbani, wale wako nje, wale wako hapa, mi narudishia Mungu shukurani, but muombe. Ile kitu imenileta hapa kuambia muombe, mnishike kwa maombi na tuendelee kuombeana, kwa maana dunia imeharibika, dunia imekuwa ya shida, dunia imekuwa ya kilio, watoto wanakufa kitu yenye ieleweki, wachawi wameinuka kwa maisha ya binadamu, wanaharibu maisha ya binadamu. Yani unaenda kwa familia ya mtu guys, unapata ai, ukienda kupewa statement ya hiyo familia unasikia hapana, ni nini inaendelea? Inabidi narudi kwa mlima, naenda kuuliza Mungu jambo. Kama juzi Mtume Azizi alinituma mahali akaniambia, dada Sarah, nikiwa tu nimerudi sasa mahali niliacha mrefu, akanikujia akaniambia, dada Sarah, hata kama umerudi kuangalia huyu kijana, naomba uende usaidie ile boma iko pale juu. Sasa nikamuuliza Mtume, nitaenda aje na niko peke yangu? Akaniambia uko peke yako, uko na malaika wako na mimi na kuongoza na ninasimama na wewe. But mkae mkijua guys, nimekuwa na watu wengi wamekuwa wakinipigia wakiniuliza Mtume alienda wapi, nini imefanya Mtume Aziz. Mnaweza kumbuka ule mganga Mtume aliua. Huyo mganga alimaliza Mtume nguvu kabisa. Imekuwa kazi ngumu kwangu kwenda kwa mlima na kuvunja madhabahu ili Mtume Aziz aweze kupata nguvu tena. Lakini Mtume ako mission. Ile kitu mkae mkijua Mtume ako mission, na wakati ikifika na siku na saa mtakuja kumuona, kwa maana hata yeye anahuzunika sana. Guys, tulipata mali Mtume alinituma, nilipata mtoto amefungwa kwa mguu na nyoka. Guys, ndio nikemee, nivunje madhabahu, niambie Mungu achilie mwili ya huu mtoto. Ilikuwa kazi ngumu kwangu, lakini dakika ya mwisho Mungu alitenda yale inawezekana atende mbele za Bwana. Ule mtoto alipona na mtoto akarudi akakuwa sawa. So guys, mimi nawaomba mtuombe, mrefu hayuko sawa, mrefu hayuko sawa. Hiyo ni kitu mkae mkijua, mrefu hayuko sawa, na nasikia uchungu ndani ya roho yangu, kwa maana nikimwacha hapo na mwachanga hapo, namwambia kaa hapo. Okay, tuling'ang'ana tukapata msaidizi akatufikisha tu mahali mamake Mtume Azizi alikuwa, tukaweza kuenda tukakaa kitu kimoja, lakini mwili ya mrefu inaharibika na mwili yake haijanifurahisha. So guys, nataka niimbe wimbo moja niweze kuomba, niambie Mungu asanti kwa kule amenitoa na mali amenifikisha. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza kweli, anaweza Yesu, anaweza Baba, anaweza Yawe, anaweza, anaweza Bwana, ni Mwokozi, ni Mwokozi Yesu, ni Mwokozi Baba, ni Mwokozi Yawe, ni Mwokozi Baba, ni Mwokozi Yesu, ni Mwokozi, ni Mwokozi Bwana, kimbilio, kimbilio Bwana, oh kimbilio, Yesu kimbilio Yawe, kimbilio Baba, kimbilio Yesu, kimbilio, kimbilio Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Jire, nanyenyekea kwa miguu zako nikikurudishia shukrani mchana wa leo, Mungu wangu. Jehova, wewe mwenyewe unajua jinsi tunapohangaika kwa hii ulimwengu, Jehova Jire. Baba, miungu imeinuka kwa kila kona, Jehova, inataka kuangamiza watoto wetu, Jehova Jire. Baba, kila familia mahali iko Jehova, na ikabidhi katika mikononi mwako Mungu wangu. Baba, ninajua ya kwamba kilio changu nakijisikia usiku na mchana, Jehova Jire. Baba, ninalia ukanipigania, ukaniongoze kwa kila jambo, Mungu wangu. Baba, mahali nimeacha akina mrefu na mamake Mtume Azizi, Jehova, na wakabidhi katika mikononi mwako Jehova Jire. Baba, usiti kuwafunika na usiti kuwaonekania Mungu wangu. Baba, ninajua ya kwamba kuna siku tutasimama ulimwengu mzima tukisema tumeshinda katika jina la Yesu Kristo, Jehova Jire. Baba, wewe ndio mshindi wa kila jambo, Mungu wangu. Wewe ndio Mungu wa miungu, Jehova Jire. Ila mipango yote waganga wanapanga Jehova, wakuja waangamize ulimwengu Jehova. Ninakemea na ninaivunja mara saba katika jina la Yesu. Jehova, ninajua ya kwamba tunanyenyekea kwa miguu zako usiku na mchana tukikulilia Jehova, ukuwe Mungu wetu Jehova Mungu. Baba, tufunike na damu yako Yesu Kristo Jehova. Wale marafiki wa Eric, wale wote wanatazama Eric popote mahali wako Jehova, na wakabidhi katika mikononi mwako Jehova. Baba, wale wananijua Jehova wote na wakabidhi katika mikononi mwako Jehova Jire. Baba, uweze kuwafunika, uweze kuwaonekania Mungu wangu. Wewe ndio ulijua kwa nini ulichagua wakuwe marafiki zetu Jehova Jire. Baba, ninajua ya kwamba wale wamefungwa mahali Jehova, naomba ukawafungue Jehova Jire. Baba, fungua boma zao Mungu wangu. Fungua watoto wao wenye walibaki nyuma Jehova Jire. Baba, ninajua maboma imebeba uzito Jehova, na siku moja utakuja kuweka ikuwe rahisi Jehova Jire. Mungu wangu, ninakulilia mchana wa leo, utukumbuke Mungu wangu. Baba, simama nasi popote mahali tuko Jehova Jire. Baba, simama nasi mahali tunatembea Jehova Jire. Baba, unaona jinsi ulimwengu unachomeka kwa ajili ya wachawi Jehova Jire. Baba, ninavunja nguvu za wachawi za wakanga zote, ninazichoma katika jina la Yesu zikapate kushindwa. Mungu wangu, nimeomba hayo machache, yale sijaomba ukaniombea katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Guys, nilikuwa nimefinyika ndani ya roho yangu, sijafurahia hii maombi na kukuja kuonekana kwa kamera ni kulingana ile boma nilienda, ile boma Mtume Aziz alinituma na naiombea. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus.
Dada Sarah,
Naam, Mtume Aziz.
kuna zawadi tumepewa na Mungu.
Na sasa Mtume Aziz,
Huyu mtoto
ndio Mtume Aziz.
nimemuokoa wakati alikuwa anataka kuuliwa. Maganga Matikiso pamoja na Mama Shifuna.
Ati
Ndiyo, walikuwa wanataka kumtoa kafara ili njia zetu zisifaulu.
shinde katika jina la Yesu.
Hawajui kuwa tuko mbele yao kwa kila kitu tunachokifanya.
Ndio Mtume Aziz.
Kama wanapanga, tushajua kile ambacho wanapanga.
Na sasa Mtume Aziz, mimi niko na swali na pole kwa kukuuliza hivyo, ifai nikuulize hivyo. Mimi hata mwenyewe mali tunalala na mamako, hatuna nyumba, tunalala tu kwa kichaka. Huyu mtoto ndio huyu umeniletea, hana elimu, mimi nitamfanya aje? Hana nguo, chakula pia kwetu ni shida.
Mungu ataleta, kwa kuwa Mungu ndiye alinituma nikamuokoa.
Asante Mtume Aziz, asante, asante, asante.
Kumbuka, huu mtoto ni jukumu lako kutoka leo.
Ndio Mtume Aziz.
Ni jukumu lako
Ndio Mtume Aziz. Asante.
kuvuka kazi yetu kuu kuokoa watoto.
Ndio, ndio Mtume, nakumbuka.
Endelea na kuomba
Ndio Mtume Aziz.
watu wote, kwa maombi yako tunapata nguvu.
Amen.
Kwa maombi yako njia zinafunguliwa.
Amen Mtume Aziz. Wa. Cameraman, mimi hata sijui sasa nitafanya nini na huyu mtoto, sijui nitafanya nini, but wacha Mungu abaki kuwa Mungu. Guys, mumeona mtoto ndio huyu. Na by the way, hao wachawi shida yao ni nini kwa watoto kama hawa hapa? Huyu si ni mtoto mdogo huyu, kwa nini wamechukua mtoto wa wenyewe? So wacha niombe cameraman, then tuende na huyu mtoto juu ni kama hata ameenda choo. Baba, katika jina la Yesu Jehova Jire, Mungu wangu, unaona Mungu wangu, nilikuwa mahali hapa nikiombea ulimwengu Jehova Jire. Umetuma malaika wako ameokoa mtoto kutoka kwa mikono za wachawi akaniletea Jehova Jire. Baba, huyu mtoto namkabidhi katika mikononi mwako Jehova, ukamfunike na damu yako Jehova, ukamlinde Jehova. Kama kuna kitu mbaya amefanyiwa na waganga Jehova, ninaomba ukaitoe katika jina la Yesu Jehova Jire. Funika huyu mtoto, tuma malaika wako akasimame mahali tutakuwa na yeye Jehova Jire. Baba, ninajua ya kwamba huyu mtoto atakuja kukua ushuhuda mbele za watu Jehova Jire. Najua ya kwamba huyu mtoto atakuja kukua kiumbe kipya mbele za binadamu Jehova Jire. Baba, linda huyu mtoto, nimemkabidhi na mikono zangu Jehova, ninaomba ukanisaidia kulinda Jehova Jire. Baba, yale sijaomba ukaniombea katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Cameraman, tuende. Mtoto.